Once again nimerudi tena hewani, Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Unaweza kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, sijui wapi kote huko natumia jina moja tunalo, ni Middlesimba. Leo hii tunaruka mpaka 254 nchini Kenya. Kama unakaa Nairobi, unakaa Kisumu, unakaa Mombasa, unakaa wapi, jua niko mlangoni kwako. Mimi najua kabisa Kenya nina watu, msemo wa Mzee Mpili, Kenya nina watu, tena nina watu wengi sana sana tena sana. Tunaenda kuangalia wasanii watano wa muziki wenye idadi kubwa zaidi ya wafuasi au tunawaita subscribers kwenye mtandao wa YouTube kutoka huko nchini Kenya. Na naomba nisipoteze muda sana, tuanze na nambari 5. Msanii nambari 5 anayeshika nambari 5 kwenye orodha anaitwa OG KHALIGRAPH JONES. Yeye ni mwana hip hop maarufu sana kutokea hapa Afrika Mashariki, na nadhani miongoni mwa wana hip hop ambao tumewabakiza wanaotuwakilisha vizuri au wanaoiwakilisha vizuri au wanaokiwakilisha vizuri kiwanda cha muziki wetu wa hapa Afrika Mashariki kimataifa zaidi. Yeye ana jumla ya subscribers 467,000. So anakamata nafasi ya 5 kwenye orodha ya wasanii watano wa muziki kutoka nchini Kenya wenye subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya 4 anakamata Bahati all the way kutoka nchini Kenya. Yeye ana jumla ya subscribers 700,000. Alafu WILLY PAUL anakamata nafasi ya 3 akiwa na jumla ya subscribers 701,000. 701K kumradhi, sawa na 701,000 na ushe. Nafasi ya pili inakamatwa na SAUTI SOL. Hili ni kundi la muziki linalofanya vizuri sana barani Afrika kutokea huko nchini Kenya. Wao wana jumla ya subscribers 763,000. Nafasi ya kwanza, huyu tutampigia makofi jamani, anakamata OB Otile Brown all the way kutoka nchini Kenya, hitmaker wa ngoma kadha wa kadha, but right now anatamba na ngoma yake inayoitwa Such Kind Love aliyomshirikisha Jovial all the way kutoka huko nchini Kenya. Inafanya vizuri sana right now kwenye kiwanda cha muziki wa hapa Afrika Mashariki. So kule nchini Kenya Otile Brown ndo msanii wa muziki anayeongoza kuwa na mtaji mkubwa zaidi wa wafuasi au wale tunawaita subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Makofi kwake tafadhali. Wewe. Ebane, maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.